Live on Live with John Pazia.
Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram kulitokea mjadala mkubwa sana mara baada ya Tasha Cobbs, mwimbaji wa gospel kutoka Marekani, kufanya collab na mwimbaji wa secular Nicki Minaj. Lakini pia hii kitu imezungumzwa na watu wengi sana, na hapa Kilimanjaro ama huku kaskazini mwa Tanzania nikaamua kumtafuta producer wa muziki wa gospel. Swali langu moja ambalo nataka kumuuliza Aron, wewe uko tayari kweli kuona mwimbaji wa gospel anafanya collab na mwimbaji wa secular? Kwako hii unapata picha gani?
Mi naiweka kwenye picha mbili. Inategemea hasa dhumuni la hawa watu wawili ni nini hasa, kwa sababu kimsingi kwa vile ambavyo mi natazama, hauwezi swala la kuimba nyimbo za Injili direct kwa ajili ya kumwimbia Mungu, na hauna mamlaka. Mtu mwenye mamlaka kupokea sifa au kutopokea ni Mungu. Sisi hatuwezi kujaji kwamba kwa sababu wewe unaimba nyimbo za secular kwa haufai kuimba nyimbo za Injili. Lakini cha msingi hasa mimi nakiangalia ni ile dhumuni hasa la kuimbia, aidha ni kibiashara au ni kwa ule moyo kwamba ni kweli naimba nyimbo za secular, lakini sasa hivi hebu nifanye kwa ajili ya Mungu. Hivyo hasa ndivyo ninavyoitazama. Nadhani katika hichi kipindi nimeona katika mitandao ya kijamii watu wengi wakizungumza kwa habari ya mwimbaji Tasha Cobbs, mmoja mwimbaji ambao hata mimi nawakubali sana na nimekuwa nikiwafuatilia akiwa ameshirikiana na mwimbaji wa secular Nicki Minaj. Tunaweza tukaongea mengi sana, lakini hatuwezi kujua dhumuni hasa la watu ni nini. Umeona? Na ukweli kwa habari ya mtu na mahusiano yake yeye na Mungu, mtu ndo anajua. Sisi hatujui. Sisi tunabaki tukiangalia kwamba huyu ni mzambi na huyu anaimba nyimbo mara ana kashfa 2 3 4 5 6, lakini huwezi jua kwa wakati huo amekaje na Mungu wake. Umeona? Na hiyo ninaitazama hivyo, lakini kwa upande wa pili mimi naitazama kwamba ni opportunity ambao kama Tasha Cobbs ambao ameifungua, ambao ni kama amempa kumkaribisha, sawa? Kwa sababu swala la Injili alitegemei tu kwenda na nini, lakini lazima tutengeneze mahusiano na watu. Hiyo kitu tunachokifanya sasa hivi kusimama kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kucrash kwamba Tasha Cobbs amemshirikisha Nicki Minaj. Ni kweli tunajua kwamba Nicki Minaj ni mwimbaji wa secular. Lakini tunashindwa kusahau kwenye Biblia Yesu kuna wakati alikaa na alikunywa na wenye dhambi na kaka nao na akamhesabu kama Tasha Cobbs ambavyo sasa hivi walimwengu au sisi tunamhesabu.
Na wenye dhambi.
Lakini kulikuwa kuna nia na dhumuni hasa nyuma ya ile nyuma ya yale maamuzi au ile hatua ambayo Tasha Cobbs ama Yesu Kristo aliichukua.
Okay.
Kwa hiyo mimi naitazama hasa hivyo, inategemea ni dhumuni gani hasa. Tukimsikiza Tasha Cobbs ndio tunaweza tukaelewa vizuri. Umeona?
Okay. Tasha Cobbs amesema kwamba Nicki Minaj anampenda Mungu kwa sababu Tasha amesema nimejaribu kumfuatilia Nicki Minaj nje ya stage. Ni mtu ambaye anampenda Mungu, anamkubali Mungu, yani yuko anamwamini Mungu. Ukisikia hiyo unaelewaje?
Of course kama ameweza kuona ni macho yetu ya kibinadamu ndio anaona. Sasa sisi ni wakina nani tuanze kujaji kwamba Nicki Minaj kwa sababu anaimba secular, amekuwa na kashfa, mara sijui anajibadilisha mwili, anatengeneza sijui nini, yeye hafai kumwimbia Mungu. Kwa sababu tunapozungumza hivi lazima tuangalie sarafu kwa pande mbili. Unajua tunaweza tukaona vitu na tukavizungumza tu, lakini sirini moyoni mwako unayo ya kwako ambayo leo yakiamua kufunuliwa hivi inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu. Okay.
Kwa sasa tusimame tu kuhukumu kwamba ni Nicki Minaj, oh hiyo ni nini, tunakofanya kama swala la wokovu, swala la kumwimbia Mungu, hiyo opportunity ya kutumika ni ya kwetu sisi na sio watu wengine. Na sasa ndo tunapogeuka kuwa mafarisayo kama wale ambao Yesu alikuwa akiwakemea. Umeona? Sasa ni kama Tasha Cobbs ameona amemshirikisha kwa mtazamo huo, ni moja namna moja ama mbili ya kumweza kumweka huyu mtu karibu. Sawa eh? Na namna moja nyingine ya uinjilisti kwake, kwa sababu mnapokaa chini, mnapoanza kukaa na kuanza kutengeneza nyimbo, tuseme tuandike wimbo, kuna mahusiano yanatengenezwa pale na huwezi jua katika yale mahusiano nini kinaendelea pale.
Okay.
Kwa hiyo mimi naitazama hivyo sasa.
Okay. Tukiwa tunamalizia na kitendo cha baadhi ya waimbaji wa gospel hapa nyumbani Tanzania kusemekana kwamba hawalitaji jina la Yesu kwenye nyimbo zao. Wewe kama mtengenezaji na mtayarishaji wa muziki wa Injili, Huku kaskazini mwa Tanzania, unapata picha gani?
Mimi hilo siafiki. Yaani hilo siafiki. Kwanza kwa sababu mimi ninachoamini, ukisema nyimbo za gospel, gospel ni injili na injili ni habari njema. Sasa hauwezi kutaja habari njema nje na Yesu. Umeona? Kwa hiyo mimi siafiki kabisa. Nimesikia kuna baadhi ya waimbaji wa gospel, siwezi kuwasema, ila nimeona kwa kiuhalisia, sikuwa nimenote. Hata nilipoona hiyo comment kwenye mitandao ya kijamii ndipo nikaa nimeshtuka hivi, kumbe kweli kuna baadhi ya nyimbo fulani fulani za waimbaji wanajiita wa gospel hawajataja jina la Yesu ndani. Kimsingi hiyo mimi siafiki. Na hiyo sio gospel. Hiyo inaweza kuwa tu wimbo wa kijamii tu wa kuhamasisha na nini, wa kuhamasisha tu watu na kutengeneza zile mood za watu kwamba mtu amepitia changamoto fulani, unamtengeneza tu akae kwenye mood nzuri na kumtiatia moyo. Lakini kimsingi tunapoita injili, gospel ni injili, na injili ni habari njema, na huwezi taja habari njema nje na Kristo. Yaani Kristo ndio habari njema yenyewe. Sasa ukiniambia kwamba unaimba na Kristo umtaji ndani, mimi naona huo ni utapta tu, yani labda utafute kupiga hela na nini na vitu kama hivyo, utafute mashabiki na nini na kila, kwa sababu injili mimi ninavyoifahamu, injili mara nyingi haijawa tamu. Sasa tunajaribu compromise hapa vitu na kuweka injili iwe tamu, tunaita injili na sio injili kwa sababu haina jina la Kristo ndani.
Okay. Na unatoa ushauri gani kwa waimbaji ambao ni chipukizi wa muziki wa Injili ambao wanafanya production kazi ya kazi zao, lakini kwa sababu sasa hivi pia ukiangalia watu wanapambana kutoa kazi zenye quality, unatoa ushauri gani kwao?
Mimi nachokitazama, of course, kwanza turudi hapo kwenye msingi kwamba unaimba gospel lazima uzingatie kwamba injili ni habari njema na lazima umtaje Kristo ndani. Na kitu kingine kama ni challenge ya 2 3 4 5 hapo, lazima uwe ni vizuri kuwa na exposure, kuangalia wengine wanafanya nini, kupata muda mzuri wa kuweza kuinvest wewe mwenyewe, kuweza kufanya mazoezi, kuweza ku upgrade, kuongeza kiwango chako. Kwa sababu mimi nachoamini ni kitu kimoja kwamba tunaposema tunaimba nyimbo za gospel ni kwamba tunamwimbia Mungu, na huyu Mungu ni Mungu wa viwango. Lazima tufanye kwa ubora. Hatuwezi fanya tu kama tunamfanyia mtu fulani tu hapo hapo sokoni tu hapo. Kwa hiyo lazima tufanye kwa ubora, na kufanya kwa ubora kunategemea hasa kujitoa kwa mazoezi, kujitoa muda wako, kujitoa hasa jasho lote la dondosha hiyo hiyo kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu au kuweka kitu best, kumfanyia Mungu kitu best. Hiyo mimi ndo nachokiamini. Kwa mimi niwatie tu moyo kwa wale underground, ni kweli kuna kwa exposure, exposure sijui kwa Kiswahili unaitamka vipi?
Exposure maana yake yani nafasi, kupata nafasi
Kupata nafasi ya wengine kuona wengine wanafanya nini, hiyo kujifunza kwa watu wengine, hiyo ni kitu cha msingi, lakini wao wenyewe kupata muda wa mazoezi na kuinvest hasa kwenye mazoezi na kuaim kupata kitu bora.
ya wengine ya kujifunza kwa watu wengine.
Ha?
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bana, ni Aron kutoka Moshi Kilimanjaro ambaye ni producer wa muziki wa gospel hapa nyumbani Tanzania kutokea kaskazini mwa Tanzania. Mimi naitwa John Pazia, unaweza ukanifuata Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia subscribe my YouTube channel John Pazia ili uweze kufurahia upako wa habari kutoka kila kona ya mitaa mbalimbali duniani. Monday, Friday mpaka Sunday.